Asante sana. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa nafasi hii. Mimi nawakilisha kitengo cha Bongo Flava na machache ya kuzungumza kuhusiana na Fallen Angels kwenye Bongo Flava. Kwa majina naitwa Meena Ally, nawakilisha kipindi namba 1 cha vijana na burudani nchini Tanzania, XXL ya Clouds FM. Miaka ya mwisho ya 80 na 90 Tanzania ilibarikiwa kwa kuanza kuwa na uwepo wa mziki wa Bongo Flava. Mmoja kati ya watu ambao wanapewa heshima juu ya uanzilishi wa Bongo Flava ni mtu anayefahamika kwa majina ya Saleh Jabir, ambaye alikuwa na tabia ya kuchukua mziki kutoka Marekani na kuutafsiri kwa Kiswahili. Moja kati ya ngoma yake ambayo ilikuwa maarufu sana ilikuwa ni Ice Ice Baby ya Vanilla Ice ambayo alitafsiri kwa Kiswahili. Hii ilisababisha watu wengi kufahamu kwamba wanaweza kutumia lugha ya Kiswahili kuimba mziki wa R&B au hip hop na baadaye kuzaliwa kwa Bongo Flava. Miaka 90 mapema ilianzishwa studio na mkurugenzi wa Clouds Media Group Joseph Kusaga iliyofahamika kwa majina ya Mawingu Studio. Studio ambayo producer wake alikuwa ni Bonny Love ambaye kwa sasa tunamfahamu kama DJ Bonny Love, na ndio producer wa kwanza kuanza kuproduce ngoma kali ambazo zilikuja baadaye zikafahamika kama Bongo Flava. Kati ya wasanii wa kwanza kushiriki kwenye Bongo Flava miaka 90 ni pamoja na Mr. Too Proud ambaye kwa sasa tunamfahamu kama Sugu, lakini pia GWM ambao walifahamika kama Gangsters with Matatizo, na nyimbo yao ya kwanza kuhit ulikuwa ni wimbo wa Cheza Mbali na Kasheshe. Hili foundation ambayo ilisababisha kuibua wasanii wakubwa kwenye mziki wa Bongo Flava kama vile Dully Sykes na maproducer wakubwa kama P-Funk Majani, lakini vile vile Master J na wengineo. Mpaka leo ni historia. Miaka 2000 Tanzania ilikuwa ina media mbili kubwa ambazo zinasupport mziki wa Bongo Flava, huku Clouds ikicheza 80% ya mziki wa nyumbani na hivyo kusababisha mziki huo kukua zaidi na zaidi. Pamoja na kwamba Bongo Flava ni mziki ambao umefanikiwa kwa kiasi kikubwa na ni ajira kwa watu wengi hivi sasa, wapo ambao wametengeneza njia ambao hawapo na sisi leo, akiwemo dada yetu Maunda Zorro, tumeona watoto wake hapa, lakini pia Godzilla Albert Mangwair, msanii ambaye aliweza kusababisha hip hop uwe ni mziki wa kila mtu kwa Tanzania, iwe ni warembo, watoto, vijana na hata wazee. Lakini vile vile wasanii kama Langa, Nisha ambaye alikuwa ni videographer aliyefanya kazi kubwa kwenye mziki, Cpwa, director Khalfan ambaye tumempoteza mwaka huu na wengine wengi. Katika mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania hauwezi kuutaja bila kumzungumzia marehemu Ruge Mutahaba ambaye aligusa maisha ya watu wengi na direct na indirectly aliweza kufanya mabadiliko makubwa kwenye mziki wa Bongo Flava. Ukiachana na Ruge Mutahaba kuwa mmoja kati ya waanzilishi wa Clouds Media, yeye pia ni mwanzilishi wa Tanzania House of Talent ambayo imetoa vipaji vingi ambavyo mpaka leo tunavyo kama vile Marioo, Jay Melody, Barnaba, Lina, Amini na hata Mwasiti. Kila mtu ambaye yupo kwenye sanaa kwa asilimia kubwa ukimuuliza kuhusu Ruge atakwambia ni namna gani Ruge ameshika maisha yake. Na hivyo kwa niaba ya upande wa Bongo Flava naomba kutoa shukrani kwa kaka Steve Nyerere na wote ambao wameandaa hafla hii siku ya leo. Na maneno ya mwisho ambayo nayaacha hapa ni maneno ya marehemu Ruge Mutahaba. Alisema, jaribu kuwa mwezi na ukishindwa angalau utakuwa nyota. Thank you so much. My name is Meena Ally. Asanteni.